Nani? Nawaambia watu wetu tusikubalie mikora kuja kupora mali yetu. Na Sakaja tunakuambia marikiti itakaa hapa, upande juu, ushuke, utaiwacha hapa hapa. Na kama Sakaja hujatosheka na kupora mali na kuuza hewa na kulipa hewa ya mawakili, kulipa hewa ya watu ya kubeba takataka, ukafikiri kwamba utatosheka na kuuza wakulima market, sahau. Tumekubaliana. Na mimi nawaambia sisi ndio wengi. Hii mlango wakifunga tena tunaingia nayo. Tunaingia nayo. Au namna gani? Na hatutakubali kuuziwa uoga na Sakaja. Tunaelewana? Huyu jamaa nakuambia hata alete bunduki au wale ataua na tutawacha uhai. Tunakubaliana namna hiyo? Basi mimi nataka kusema ya mwisho, watu wetu Nairobi, tusimame kidete na tuweze kusikilia mkubwa wetu wa mlima. Akipigwa left right, tunamwambia kanyanga hapo hapo na ukanyange kidete na ukalie kiti. Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na Rigathi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umechoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, jipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 27, tutakoma na sisi. Lakini huwezi kuturusisha na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia Mdosi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa simu kama jamii ya mlima, na hatutakataa, na hatutakataa, hatutakubali kwenda hiyo barabara. Wewe unataka kuanda mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewajaza kwako State House kila siku na kuwapatia mandora, lakini ukumbuke kura ziko ground, kura haziko na hao. Sasa baba zangu, nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanyabiashara wote Nairobi, na hatutakubali Sakaja na wenzake kuenda hiyo barabara. Asanteni sana.
Tuko na Senator wa Kiambu, Karungo.
Hey! Marigiti hoye! Marigiti tena! Marigiti tena! Marigiti tena! Alafu mtu anasema anachukua hii kiwanja. Mtu anachukua hii. Hajui hata ile kaunti huwa tunaweza enda huko tuweke soko. Sababu sisi ni raia. Your Excellency, mimi ni Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu aliyechaguliwa na kura karibu 700,000, na watu yangu wako hapa, na nilisikia unakuja hapa nikasema siwezi baki nyuma, ukitetea watu wa mlima na kuja kutetea watu wa mlima na watu wa Kiambu pia na watu wa Nairobi, si ndio hiyo? Na ndio mimi nawaambia sisi vile tumeamua, sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja katika Senate. Mimi ni mwenye kamati ama niko member katika kamati ya biashara, na mimi nimekuomba chairman, na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko, akuje akae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ndio hayo? Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea maginya twari amituko ngari iguru ati tumuoni uria twi hamwe na inyuĩ, no wona gwakinya nĩ makinya haria matirenda kumuona mayao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wakwame, si ndio? Si ndio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo turabete kwerorera maundu, lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, Nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi? Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio ako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom. Si ndio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa! Shetani riswa! Akirudi hatusemi bottom sasa, ni ground up. Ground up. Ground. Wale watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio.
Unajua, mnaweza kuwa mkiona mtu ako na devu, ako na base, amevaa rongi, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Ile matusi Kimani wa Ichung'wah ako nayo sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ichung'wah kama majority leader wa bunge. Akimpea kuwe majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichung'wah ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais, ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ichung'wah kazi ya kutusi naibu wa rais. Ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kindiki. Kindiki, mimi namwambia tafadhali, tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye sina kuomba. Wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ichung'wah kama majority leader wa bunge. Akimpea akuwe majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichung'wah ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais, ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ichung'wah kazi ya kutusi naibu wa rais. Ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kindiki. Kindiki, mimi namwambia tafadhali, tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiang'i alitumiwa vile wewe unatumiwa. Saa hii Matiang'i ako nyumbani. Wewe Profesa Kindiki, tafadhali tunakuomba hii heshima dogo dogo, na hawa watu wanakutuma, watakupaka mafuta, mwishowe watakuangusha. Walikuwa wameshika kijana yetu anaitwa Ndindi Nyoro, wakamuinua juu, Wakamuonyesha disrespect the naibu wa rais. Lakini wakati ikafika, wakati wamemfikisha juu, wamemwashiria ameanguka. Amegongwa kichwa. Karibu ipasuke. Kwa hivyo pia wewe Kindiki, jichunge na hiyo maneno. Sawa sawa? Kwa hivyo mimi naibu wa rais nitakuomba simama na hawa hustlers. Ukisimama na hawa hustlers, hawa ndio wenye nchi, na hatufai kwenda kutengeneza sheria ama kufukuza hawa mahali wanafanyia kazi, kwa sababu hawa ni.